Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni habari za kimataifa leo Disemba 8 mwaka 2020. Shughuli za bunge la DRC zimeahirishwa kwa muda usiojulikana baada ya kikao kukumbwa na ghasia ambazo wabunge wa muungano wa rais wa zamani Joseph Kabila kusema zilisababishwa na wenzao wa Rais Tshisekedi. "Ndoa ivunjike, ndoa ivunjike," ndivyo walivyosikika wakiimba wabunge hao wa muungano wa kisiasa wa CACH unaoongozwa na Rais Felix Tshisekedi baada ya vurugu kubwa zilizotokea Jumatatu katika chumba cha vikao cha bunge mjini Kinshasa. Muungano wa kisiasa unaoongozwa na rais mstaafu Joseph Kabila FCC unawashutumu wabunge wa CACH kuzifanya vurugu hizo, ambapo kulingana na duru za mwandishi wa habari wa shirika la AFP, meza na viti vilivyokuwa kwenye jukwaa la chumba cha bunge vilisambaratishwa na kuvunjwa vunjwa. Tangazo lililotolewa na ofisi ya spika Jeanine Mabunda ambaye anatokea upande wa Kabila limesema vikao vyote vya bunge vikiwemo vya kamati zake maalum vimeahirishwa kwa muda usiojulikana. Tangazo hilo limekosoa vikali mienendo ya wabunge wa upande wa Tshisekedi na pia kuwepo kwa maafisa wa usalama waliojihami kwa silaha katika majengo ya bunge. Kambi ya Kabila ina vidhibiti viti zaidi ya 300 katika bunge hilo lenye jumla ya viti 500. Huku hayo yakiarifiwa, ripoti kutoka Kinshasa zinasema kuwa Jumatatu jioni Rais Tshisekedi alifanya mazungumzo na Waziri Mkuu Sylvestre Ilunga ambaye pia ni kutoka upande wa Kabila. Hata hivyo, hakuna maelezo zaidi kuhusu yaliyozungumzwa. Katika tangazo hotuba yake Jumapili kwa taifa, Rais Tshisekedi alisema ushirika kati yake na Kabila ambao umekuwa ukiongoza nchi kwa muda wa miaka miwili iliyopita umevunjika, na kuongeza kuwa ilikuwa hawataweza kuunda wingi wa kisiasa wa kuweza kuitawala nchi, itabidi kuitishwa kwa uchaguzi mpya. Tshisekedi anaushutumu muungano wa vyama vinavyoongozwa na mtangulizi wake Joseph Kabila kukwamisha utekelezwaji wa mageuzi makubwa aliyoyaahidi. Muungano wa vyama vya upande wa Kabila FCC ukizungumzia hotuba hiyo ya Rais Tshisekedi umeita ukiukaji mkubwa wa katiba na kuwataka wananchi wa Kongo kusimama kidete dhidi ya kile ulichokitaja kuwa ni jaribio la kushika mateka maamuzi walioyafanya kwa uhuru kupitia masanduku ya kura. Ofisi ya Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeelezea wasiwasi mkubwa kutokana na mvutano huo mpya wa kisiasa katika nchi hiyo yenye historia ndefu ya mizozo na kuonya kuwa Kongo haiko katika hali ya kuweza kustahimili mgogoro wa kitaasisi. Waziri wa Afya wa Ujerumani Jens Spahn amesema taifa lake linaweza kuongeza vizuizi vyake vya kukabiliana na janga la virusi vya korona kwa lengo la kudhibiti kuenea zaidi. Waziri huyo ameyasema hayo katika kipindi ambacho taifa hilo lenye idadi kubwa zaidi ya watu katika Umoja wa Ulaya likiwa katika juhudi za kupunguza viwango vya maambukizi. Akizungumza kwenye kituo cha televisheni cha Phoenix Spahn amesema pamoja na vizuizi vilivyopo sasa kwamba vimesaidia, lakini kunahitajika mjadala zaidi kuelekea sikukuu ya Christmas. Mapema Novemba, Ujerumani iliweka vizuizi vyenye ukali wa wastani na kupiga marufuku ulaji wa ndani katika migahawa, lakini maduka na shule vimeendelea kuwa wazi. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amemteua Lloyd Austin ambaye ni kwa mwaka 2013 alikuwa kiongozi wa vikosi vya Marekani nchini Iraq na baadaye kuwa mkuu wa kuongoza mapambano kama Marekani wa kwanza mwenye asili ya Afrika kuwa waziri wa ulinzi wa taifa hilo. Hatua hiyo imefanyika katika kipindi ambacho kimegubikwa na shinikizo kwa Biden kuchagua jamii ya wachache katika baraza lake la mawaziri. Austin sasa atahitaji idhini ya baraza la Senate ili kupata wadhifa huo. Aidha, angehitaji msamaha maalum kutoka kwa Senate kwa zingatio la sheria ya shirikisho ambayo inawataka maafisa wastaafu wa jeshi kusubiri miaka 7 baada ya kustaafu kabla ya kutumikia kama mkuu wa wizara ya ulinzi wa Marekani. Margaret Keenan mwenye umri wa miaka 90, bibi kutoka Uingereza, amekuwa mtu wa kwanza duniani kupata chanjo ya Pfizer kinga ya COVID-19 baada ya majaribio yaliyotokana na mfululizo wa uhakiki wa kitabibu. Mapema asubuhi, Keenan ambaye wiki ijayo atatimiza miaka 91 alipatiwa chanjo yake katika hospitali ya Coventry huko katikati ya Uingereza. Leo Jumanne, Uingereza imeanza zoezi la kutoa chanjo ya COVID-19 likiwa taifa la kwanza la magharibi kushiriki zoezi hilo kwa umma wa watu wake, katika kile kinachoelezwa uamuzi mkubwa na muhimu kwa kukabiliana na janga la virusi vya korona. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.